Unga gramu 5. Nikamwambia Masambe Rylands. Akanirudisha tena Rylands. Nikafika Rylands pale Guestville, namuuliza uyafuna imalini wena? Hey, bafwetu ma. Ninyike 1500. Na nataka nimpe 1500.
Na 500.
Nikampa 1500. Huyo akageuza mkosa akarudi. Huyo mpaka ghetto kwa Mr. Lee, nikaingia ndani. Kama saa, yani ilikuwa kama saa 7 hivi mchana. Nikaingia ndani mle, naingia ndani namkuta mfanyakazi tu, nikaingia mpaka chumbani kwangu. Lakini Babu Seif kila nikikaa vile nilivyotoka kule zile siku tatu bado harufu ile naisikia. Nikaingia ndani nikaoga, nikajioga sana, nikajimwagia sana maji.
Nasikia.
Zile nguo zile nilizozivaa mpya zile pia nikaziona sizo Babu Seif, nikazikunja kunja, nikatoa nguo zangu nyingine nikavaa. Sasa niko pale uani, yule mfanyakazi wa pale kwa Mr. Lee, niko uani, ananiona nimechukua kibiriti nazichoma zile nguo nilizozivaa. Yule mama akaja, hey, Abdul ma. Ndoni lo mlilo man. Uyachisa ndoni hapo. Aniuliza kikosa, wewe unachoma nini hapo? Nikamwambia niachisha zimbasha man. Ndoni uyachisha zimbasha man. Nikamwambia andizifuni hizo zimbasha man.
Ndo nini yani?
Nani ananiuliza huo mlilo unataka kuchoma nini? Nikamwambia mimi nachoma nguo. Ananiambia hizo nguo unazichomea nini? Nikamwambia understand man. Ndio maana nazichisa zimbasha. Okay. Huo yule mwanamke akarudi zake jiko. Mimi pale nilipokaa Babu Seif. Yaani mimi mwenyewe yani nikawa sasa kama naingiwa kama na mawenge.
Mawenge.
Lakini nikasema da, haya mawenge haya ngoja. Mbona nilitoka pale tena nikarudi zangu barabarani. Nikapanda gari tena. Nikaenda zangu mpaka Woodstock, Kent Street. Kwa Kunjani. Na kwenda kwa Kunjani, Kunjani hayupo. Basi naomba Babu Seif nilitoka kwa miguu mpaka maskani ya chini Vietnam. Kenda nikakaa kule na machizi wangu. Kapiga sana story. Piga story sana, nikamwambia machizi wangu, da. Bwana mimi sasa hivi naona hii Cape Town mimi. Yaani nakaa mara za mwisho mwisho hizi, yani sifili tena Cape Town. Chizi wangu mmoja anaitwa Mudi Dogo. Anambia Mani Kadiole, shtakia bahari ndugu yangu. Wewe shtakia bahari tu, ukiona umechoka sehemu shtakia bahari itakupa jibu. Nikamwambia Mudi, tuenze tukakae kwenye mawe kule. Kuna sehemu kumemwagwa maji mawe makubwa Babu Seif. Yaani ukikaa juu ya yale mawe bandarini ndani unaona meli nini, waona kila kitu kule bandarini.
Naona.
Tukaenda nikakaa pale juu ya yale mawe yale. Yule Mudi kadogo nikampa 500, nikamwambia bwana kanunue kitu chochote wewe cha kunywa, je ukae hapa. Akaenda kweli kwa kanunua pombe akaja pale akakaa. Mimi nikawa sasa pale nina foili, mimi napiga bati unga, yeye anaku.
Anakuja.
Mbona Mani Kadiole nakuona siku zote unakuja umetulia, lakini naona mbona leo mbona una kama hujatulia. Nikamwambia Mudi, acha kicha wangu, mimi nimeichoka Cape Town. Nikamwambia Mani Kadiole, kama umeichoka Cape Town, tembea tu. Unajua ukichoka sehemu sometime unakuja yanatokea matukio ya ajabu ajabu.
Ajabu.
Shtakia tu bahari, kanyaga. So lazima nini, mimi najua wewe na kicha wako Bunju, mimi najua matukio yenu sio. Mimi najua yani wajomba nyie hampendi kukaa kinyonge. Nikamwambia da Mudi, no sweat lakini acha. Basi nilikaa naye pale Babu Seif ile siku nilorudi kule Rylands, Jumapili ile kama saa 7 nilikaa naye kule bandarini kwenye mawe mpaka usiku saa 9. Niko pale pale juu ya yale
Mawe.
mpaka kukacha Jumatatu.
Umeenda kusaga tu.
Makucha Jumatatu asubuhi niko pale pale juu ya ilipofika asubuhi sasa jua linatoka. Baridi ya usiku imenipuliza kinoma, nimekaa pale juu. Mudi kanywa.
Sasa ile jua linatoka lile. Mudi akanambia bwana Amani Kajole, mimi nakwenda taxi rank Cape hapo kuna mtu nenda kumwangalia mara moja bwana. Vipi wewe? Mimi nikamwambia wewe nenda huko, mimi utakuja nikuta hapa hapa juu ya mawe. Tena chukua hii 100 bwana, ukija huko nunulie chochote kile mimi nije kula.
Mm.
Basi Babu Sefu pale kuanzia ile saa 2 ile asubuhi mpaka nakuja kushtuka hivi, jua lishanichoma mpaka saa 6:30.
Mm. Mm. Mm.
Sasa na mimi nimeingiwa kama kitete, naona kama vile watu wameniona.
Wamekuona.
Katika ile tukio kama vile yani watu wameniona, yani sasa mimi mwenyewe nakuwa najiogopa mimi mwenyewe Babu Sefu yani. Nikasema ngoja mimi nirudi Gugu letu nikamwone Bunju kwanza, niongee naye.
Wakati wale washeji zako kule wakina nani wale hujaenda?
Sijaenda, sijaongea nao hiyo. Kwa Bunju hatujaenda hiyo Jumapili pia akapiga simu, lakini sisi hatuna mawasiliano naye.
Hamjaenda. Mhm.
Ni basi nikapanda tena treni kutoka kule, kutoka Kepu tena. Yule nimempa 100 ninunulie chips aniletee, basi pale yeye anaondoka na mimi naondoka.
Mm.
Nikaenda kuna station moja ya treni inaitwa Esplanade. Nikapanda treni kule ya kwenda Khayelitsha.
Mm.
Ikanileta mpaka Nyanga Junction. Nikashuka Nyanga Junction, nikaja zangu Mining Bag. Kuja na mkuta Bunju yuko pale pale sehemu yao wanaofanya biashara. Lakini kalewa yuko chakari uani. Yaani kalewa mpaka ile siku naye hakupewa ka Jumatatu.
Kazi
Kakaa uani chini, kakaa kwenye ukuta ile. Kwenda kumkuta kalewa, anaambia vipi Muhammad? Anaambia Amani Kajole. Mimi sikwambii ndugu yangu, lakini hii ndio itakuwa mara yangu ya mwisho na ya
ya mwanzo.
tena Warda atanifanya mimi nikimbie hii kepu sasa hivi. Nikamwambia Bunju, tuwe waangalifu ndugu yangu. Haya maisha hatuyajui yanakwenda vipi yani.
Vipi yani?
Inaweza kawa ni bora ukafa kuliko ukenda jela namba ndefu hapo. Pale pale anambia Amani Kajole, Buju hapa kapiga simu. Nikamwambia Buju hiyo simu yake iache kwanza. Unafikiria tukio la lini ile leo inakwenda siku ya 4, unafikiria kitu rahisi? Anambia Amani Kajole kweli ndugu yangu. Nikamwambia achana nao kwanza.
Sauti.
Achana nao hao.
Hatuna mic hapa sasa hivi. Ama
Akanambia achana na, nikamwambia hao achana nao. Basi naomba Babu Sefu, na mimi nikakaa pale pale chini pale uani kwa wale machizi. Nikatoa unga kwenye, yani hapo nilikuwa natembea na unga wala siogopi polisi Babu Sefu. Gramu zote 5 ninazo kwenye viatu.
miguu
Nikatoa unga pale uani nikawa navuta unga sasa na mimi. Bunju kalewa na yeye kavuta unga sana na mimi nikawa navuta unga pale. Mpaka jioni. Sasa ilipofika saa 2 usiku namwambia Bunju, bwana Mohamed wajue nini? Hii inaenda saa 2. Twenzetu msikitini. Anambia Amani Kajole, kwani nguo zetu zinauzwa? Nikamwambia mimi hata kama nguo zangu hazina uzu, twenzetu msikitini. Naomba Babu Sefu, Bunju aliamka vile vile kalewa, au sio eh? Hao kweli mpaka msikitini. Katia uzu, katia uzu, katia uzu. Adhana inapigwa, si tuko msikitini. Wakaja wakaingia msikitini. Bunju mara nyingi sana anapenda sana akiwa msikitini anakaa safu za mbele. Anataka kwenda safu za mbele, nikamvuta shati. Bara akaniangalia, nikamwambia rudi huku huku. Wewe umekunywa. Kweli kuniona vile akarudi nyuma. Yeye akakaa upande wa kushoto, mimi nikakaa upande wa kulia. Tukaswali ile isha yote. Babu Sefu nilikwenda kukaa ile atahiyatu ya mwisho ile, au sio eh? Basi machozi akawa yananitoka mimi mwenyewe.
walia.
Yani mimi mwenyewe machozi yananitoka pale. Mpaka kuna mjomba mmoja wa Kaladi alikuwa yuko Bennett na mimi, bila anavyoniona nimekaa hivi lakini machozi yananitoka. Akawa ananipiga mgongoni. Awe bro, don't worry, Allah will pay you man. Everything Allah is make you to forget it.
And everything Allah will forgive to you. Sipile kila anavyoniambia mimi machozi yananitoka.
Anakutoka.
Nikarudi nikakaa vizuri chini pale. Watu wote wakatoka msikitini. Tukawa tumebaki mimi na Bunju. Yeye yuko kule, mimi niko huku. Sasa ile isha ile wenyewe wanataka wafunge msikiti, si isha tayari mpaka wataufungua tena alfajiri.
Mm.
Mpaka wakaja akatufuata. Brothers Muslim, you want to close the masjid? Nikaamka pale nikamshtua Bunju. Kumbe na yeye Bunju vile vile tunakuja tunaangaliana hivi. Kumbe Bunju naye pia alikuwa analia. Kabidi tukashikana mkono au tukatoka nje. Kutoka nje pale ya msikiti hatukwenda kokote, tukakaa chini pale kwenye vibaraza vya msikiti, tukawa tumekaa chini. Naambia Mohamed, did you see what is happening? Namwambia Bunju, unaona kinachotokea hichi? Anaambia Mani Kajole, mimi sirudii tena vitu kama hivi.
Mm.
Nikamwambia haya, tuone itakavyokuja kuwa. Si pale pale usiku tumekaa msikitini, Buju anapiga tena naye simu.
Mm.
Bunju anambia bwana, ndugu yako. Nikashika simu. Oya vipi Buju? Poa Mani Kajole bwana. Mko wapi? Nikamwambia si tuko Mining Begi hapa. Unasemaje Buju? Eh bwana, nisubirini hapo hapo nakuja. Nyie tokezeni hapo katika hiyo hospitali Josta Hospital.
Mm.
Ikabidi tukatoka mimi na Bunju mpaka pale Josta Hospital. Mara Buju huyu kaja. Ana pick up 2.8.
Mm.
Akatoka, tukawa tumekaa kando ya pavet, tumekaa chini mbele ile gari ile. Buju, vipi unasemaje? Anambia Mani Kajole, eh bwana, mimi nina kazi bwana.
Mm.
Kuna gari muhimu sana, mimi nataka tukaichukue hiyo gari.
Mm.
Nikamuuliza gari aina gani? BMW bwana, kuna ndugu yangu mmoja bwana anatoka Zambia.
Mm.
Anatoka Zambia anakuja kuifuata hiyo gari huku, ende nayo Zambia.
Huku.
Nikamwambia Buju, wajua bro, ile Jumapili wewe tuliokuwa tumeahidiana, kutoka ile Jumapili mpaka leo siku ngapi?
Mm.
Anambia nafika siku 5 sasa hivi. Nikamwambia basi ile Jumapili ujue ndugu zako tumekutana na kazi moja ngumu.
Mm.
Yaani mpaka sasa hivi ninavyokuambia, yani mimi sitaki kufanya kitu chochote chengine kwanza, acha nitulie nisahau kwanza.
Nisahau.
Nikamwambia Mani Kajole, unaniambiaje? Naambia ndo hivyo yani ilivyotokea ndugu yangu. Yani kama ningekuwa naweza yani kuwa na kamera nikakuonyesha, na hata wewe hapa usingependa mimi na wewe tukae pamoja kama hivi.
Mm. Mm.
Mimi najua wewe katika vitu vyote ulivyofanya, lakini hicho wewe hujawahi kukifanya.
Mm.
Kaambia Mani Kajole, wewe unaniambia nini? Nikamwambia mimi nimekuambia hilo ndugu yangu, na tena sirudii. Basi bwana, mimi acheni niende zangu, niende zangu Belleville ninapokaa. Siku nyingine yote nitakupigia simu tutaongea. Nikamwambia Buju, nenda ndugu yangu. Mko vizuri? Nikamwambia si tuko vizuri tu. Lazima niwachaise ndugu zanguni bwana.
Sauti jamani da.
Akatoa shilingi 3,000. Akatugea shilingi 3,000 mimi na Bunju. Huyo akawasha gari akaondoka. Da. Sasa tumekaa pale barabarani Babu Seif, gari zinapita. Kutoka nimetoka msikitini tumekaa pale nje ya ile hospitali ya Josta, gari zinapita, naongea.
Mm.
Yaani tumeongea mpaka mwisho tukawa tumekaa kimya yani. Mimi naangalia magari, Bunju naye anaangalia magari barabarani. Mengine anapita hivi, mengine ndio vile tumekaa tu pale barabarani. Na kuja kushtuka saa 7 usiku. Mara naona kitenga hichi hapa kimekuja hapa cha polisi. Anashuka kaburu kaja. Kaja mpaka pale karibu yetu. 100 manier, kaambia 100 manier. Why you sitting here is this midnight? You don't afraid here mining bag? Polisi anatuuliza, mbona mmekaa hapa saa hizi usiku? Hamuogopi hapa mining bag nyinyi? Tukamwambia, we don't afraid, home is there man. You see that house there? Tambo Square? Nikamwambia, yeah, that is our home. But you must stand up man and go home.
Anatuambia sisi polisi, simameni nendeni nyumba.
Nyumbani.
Tusimama pale mimi na Bunju. Hao watu waondoka. Sasa mbole polisi alituangalia mpaka tunavuka mfereji twageuka hivi bado anatuangalia. Yaani kama
Amini yani.
kajikosea kitu, kama ile atakajiuliza, wale kwa nini sikuwasachi?